Hayo yakijiri, siasa za kinyang'anyiro cha kiti cha useneta kaunti ya Machakos zimeanza kupamba moto, huku chama cha Wiper kikianza mikakati ya kuhakikisha kimenyakua nafasi hiyo iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha seneta Boniface Kabaka.
Na viongozi hao katika ibada ya Jumapili eneo la Mlolongo walimpigia upatu mwaniaji wa Wiper Agnes Kavindu Muthama, kama anavyoripoti Ben Kirui.
Katika ibada iliyosheheni siasa za kinyang'anyiro cha kiti cha useneta kaunti ya Machakos, siasa walimpigia debe Agnes Kavindu kuchukua wadhifa huo ulioachwa wazi kufuatia kifo cha seneta Boniface Mutinda Kabaka.
Tunataka hii kiti ya seneta ya Machakos raundi hii tuchukue, na kwa maombi yenu najua tunaweza.
Chairman, none other, but the chairman said UDA Nairobi, they are bringing a woman, a preacher, a woman of God in the name of Wanjiru, akuwe governor of Nairobi. Now I want to tell the chairman, UDA, we bring a woman, a preacher, in the name of Agnes Kavindu Muthama as a senator of Machakos.
Give me this opportunity and elect me as the next senator of Machakos County. I will deliver.
Siasa za matajiri na walalahoi pia zilisheheni ibada hii katika kanisa la AIC katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Naibu wa Rais William Ruto akikejeliwa vikali kwa siasa zake za hasla, viongozi wa eneo la Ukambani wakisema kuwa ni za kuleta mgawanyiko.
Kumekuja hii division ya matajiri na maskini. It is very wrong. We all need each other. The rich need the poor, the poor need the rich.
Tukumbuke tu jamii yetu ya Wakamba ni muhimu sana na ni moja ambao itatetea uongozi wa hii nchi 2022.
The time has come to separate sheep and wolves in sheep's skin.
Na huku kinyang'anyiro cha kiti cha useneta kaunti ya Machakos kikianza kushika moto, viongozi wa chama cha Wiper wameelezea imani kuwa mwaniaji wao Agnes Kavindu atawapiku wapinzani wenza kunyakua kiti ambacho kwa wakati moja kilikaliwa na aliyekuwa mumewe Johnston Muthama. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.